Uhali gani mpenzi msikilizaji wangu, na nikukaribishe tena kwenye simulizi hii yetu ya Usimuache Atoke, simulizi ambayo tulianza sehemu ya kwanza tukiangazia maisha ya Aminat pamoja na Omari kwenye tamthilia hii ya Usimuache Atoke, yani Don't Let Him Go Out, iliyoandaliwa na mtunzi mwana wetu Mmuni kutoka Mtwara, ambaye anapatikana kwa nambari za simu 0716 19 60 08. Na tamthilia hii inaelezea maisha ya wanawake wengi wa kipato cha kati ambao hufanya kazi zaidi za kiuchumi na kusahau jukumu lao la kutunza familia. Pia kama ilivyo tamthilia, kuna mtiririko wa visa vya wanajamii kuhusu ushirikiano na mahusiano kama vile watoto, wazazi, wafanyakazi wa ndani, marafiki, ndugu, wakuu wa kazi, majirani, washirika wa biashara na nafasi ya viongozi wa dini na waganga. Katika sehemu ya kwanza tuliona namna ambavyo Omari pamoja na mkewe Aminat waliendelea kuishi baada ya kuoana. Na tulifikia mahali ambapo Omari alikuwa anachukua hela kwa Aminat kila siku. Hatukuelewa ni kwa sababu gani ama nini kilikuwa kinasababisha achukue hela hivyo, labda alikuwa amefulia kimaisha. Hebu tuendelee kwa sehemu ya pili ufahamu nini kilikuwa kinatokea. Mwanzoni nilikueleza kwamba tamthilia hii inahusu familia mbili, na hapa hebu tuangazie sasa kwa upande wa familia ya pili. Bwana Mkwasi ni mkazi wa jijini Dar es Salaam na ni mmiliki wa Kasa Investment Limited inayojishughulisha na ununuzi na usambazaji wa vifaa vya maofisini na kwenye miradi mbalimbali kama ya kilimo na mazingira, na ofisi yake inapatikana Kariakoo Mkunguni. Ana mke mmoja anayefahamika kwa jina la Bizaina na watoto watatu, Emma, Junior na Gift. Ana nyumba mbili, moja wanayoitumia kuishi na familia yake ambayo iko Mwenge, na nyingine ipo Mburahati Barafu ambayo amemwachia mwanafamilia kuishi. Zote zipo katika hali nzuri. Mkwasi na mkewe Bizaina hushirikiana katika biashara yao, hivyo wote wanafanya kazi katika kampuni moja ya kwao. Wana magari ya mizigo yanayorahisisha usambazaji wa vifaa kwa wateja wao ndani na nje ya Dar es Salaam. Lakini yanapokosa bidhaa za kusambaza, magari hayo hutega kijiwe cha Buguruni Sheli na Mbagala kwa ajili ya kusaka wateja. Watoto wao wanakwenda shuleni na kurudi nyumbani kwa gari ya shule inayokatiza katika barabara ya mtaa iliyokatiza mbele ya nyumba yao bila msaada wa mtu yoyote. Na sasa tuanzie jikoni kwa Bizaina. Zaina ndiye aliyekuwa wa kwanza kuamka na kuandaa chai, lakini kwa kuwa alikuwa ana haraka sana, alishindwa kunywa chai na alijiandaa kwenda kazini. Ni rahisi kwao kuondoka muda tofauti, sababu kila mmoja anatumia gari yake. Chumbani kwa Zaina na Mkwasi asubuhi, Zaina anaita baby. Alimuita mume wake akiwa anamchua na mikono taratibu mabegani. Mkwasi, vipi? Mbona mapema hivyo? Akiwa anafikicha fikicha macho na kupiga miayo pamoja na kujinyoosha, ikiashiria bado ana usingizi mwingi machoni. Kumbe ni tayari umeshajiandaa? Alimuuliza. Zaina akasema, mpenzi, unawakumbuka wale jamaa wa jana wenye oda ya chakula? Mkwasi akiwa anajaribu kufikiria, akiwa amefumba macho na anakuna kichwa. Ya, vipi? Zaina, kikao chao kinaanza saa 1:30 na mapumziko ni saa 4 kamili. Wamesisitiza nisichelewe. Mkwasi, okay, sawa, kwa unyonge sana. Sasa chai leo tupati sote? Akiringaringa na kurembua macho yake makubwa ya duara. Mkwasi huyasifia kila uchao. Mtoto jicho jicho, akimshikashika mashavuni akiwa ameketi pembeni mwa kitanda. Ufunguo wa gari kidoleni. Mkwasi bado akiwa anamwangalia mkewe kwa uchu, huku akiwa amekumbatia shuka. Zaina akaanza kufungua mlango wa kuondoka. Ukifika nipigie, halafu hebu njoo kwanza. Zaina akarudi chumbani. Zaina, ushaanza baby, unataka nichelewe nikaanze kukimbia kimbia nikishafika? Mkwasi, hapana, kuna kitu umesahau. Uso mkavu. Zaina, nini? Akiwa anaangalia kila pembe ya chumba, mumewe akiwa anatabasamu kwa mbali na macho yapo usoni kwake akimtizama jinsi anavyotafuta alichokisahau. Zaina anamwambia, niambie basi. Alionyesha hali ya kuchukia kidogo, akihisi mumewe anamtania na kwa muda huo hakuhitaji kutaniana.
Mkwasi, umesahau kunibusu, aliongea akiwa amemshika mkewe na kumbusu mdomoni. Zaina akiwa na tabasamu pana aliomba msamaha kwa kusahau jambo lao muhimu, kisha akaanza tena safari yake kuelekea kazini. Msikilizaji wangu, hapa ndo kisa kinaponoga, na hii ni njia mpya ya kumshawishi Zaina. Je, nani anayemshawishi Zaina ama nini kinaendelea kati ya Zaina pamoja na Mkwasi? Hapa tuendelee. Hali hii ya Zaina kutoka asubuhi na mapema kabla ya mumewe kutoka kitandani ili kuwahi kazini iliendelea bila kujua kama anaridhika na tabia hiyo au la hasha. Ingawa mara nyingi Mkwasi alikuwa ananung'unika peke yake chumbani na kuonyesha alihitaji faraja fulani asubuhi ile kutoka kwa mkewe. Mwishowe Mkwasi alipata wazo la kubadili muda wa kuhitaji faraja ya ndoa kutoka asubuhi mapema kuwa mapema baada ya kurudi toka mizungukoni kwao. Wakifika tu chumbani, hamna kupoteza muda, na siku moja ilianza. Mkwasi anamwambia mkewe, twende tukaoge ndio tuendelee na mengine. Zaina, kwani wewe unataka kula tena? Mimi sijisikii kula tena. Yale mavyakula niliyokula pale kwenye sherehe yamenifanya tumbo langu nisilielewe. Alikuwa anavua michuchumio yake na kuondoa nguo akiwa ameketi kwenye sofa kubwa la ngozi lililo chumbani kwao karibu na kitanda. Muda huo Mkwasi alikuwa ameketi kitandani ameegemea mkono wake na kusugua miguu kwa kurusharusha sakafuni kwa zamu. Mkwasi akamuuliza mkewe, na kuoga? Zaina akajibu huku akicheka, nitaoga. Mkwasi akainuka haraka na kumshika mkono na kumuinua taratibu, twenzetu mpenzi wangu. Zaina, sasa bafuni huko utaenda na nguo zote hizi kama bado tuko kwenye pati? Hamu ya mkewe ndio iliyomfanya mwanababa huyo kusahau kuvua nguo zake. Alitamani mkewe akubali wakaoge pamoja. Zaina akamwambia, ngoja nizipunguze kwanza nguo hizi. Akiwa anajidogosha kama mtoto wao wa mwisho Gifti, Mkwasi alijisogeza na kulegeza mwili mbele ya mkewe na kuanza kuvuliwa nguo moja baada ya nyingine, na mwishowe saa ya mkononi pamoja na cheni ya shingoni yenye uzito mkubwa hivi kidogo. Muda wote huu jamaa hakutia neno zaidi ya kumfuata mkewe anavyoongoza kuondoa viwalo. Mashetani ya kwao yakiwa yameongeza kasi baada ya zoezi hilo la mama mwenye kaya kumaliza kwa mbwembwe. Zaina akasema, haya sasa, huku akitabasamu na kunesanesa akijidekeza. Mkwasi akajibu, haya sasa nini, kwa sauti ya mahaba yenye mikwaruzo na ngurumo kwa mbali, akimshika Zaina viganja vya mikono na kuvichua taratibu. Zaina akamwambia, twende tukaoge. Baada ya kwenda bafuni kuoga, wote wakiwa wameshikana na tabasamu zito katika nyuso zao, walijikuta wapo juu ya kitanda chao kizuri kinachotandikwa kwa umaridadi na Doto, binti yao wa kazi. Mchana wawili hao wakiwa hawapo nyumbani. Siku hii Mkwasi aliweza kumnasa mkewe. Alifurahi sana baada ya pale kila mmoja alioga kimpango wake bila kumwalika mwenzake, kisha wakalala. Hayupo aliyekumbuka kula tena, ingawa Zaina alishasema hahitaji chakula cha usiku. Siku iliyofuata chumbani asubuhi, Zaina alichelewa kuamka kwenda kazini. Alianza kumlaumu mumewe. Umenichelewesha kulala, ndio sababu nimechelewa kuamka, alisema. Mkwasi akajibu akijitetea, nilikuomba kuoga tu, hayo ya kukuchelewesha kulala yametokea wapi? Alihoji. Mkewe alionyesha kutofurahia utetezi wa mumewe na kumwahidi kutomsikiliza tena siku nyingine pindi atakapoanza hadithi zake. Mkwasi alijua mkewe anatania, hivyo alitabasamu na kumsogelea mkewe na kumbusu, akimwambia, asante mpenzi, pole kwa kuchelewa kwenda kazini, jiandae leo nitakupeleka mwenyewe kazini. Huko nje nako watoto wanapanda gari ya shule na Doto anawapungia getini, Gifti na Junior. Mkwasi na mkewe walijiandaa na kutoka pamoja. Familia hii mama hupata siku chache ambazo anapata muda wa kukaa na watoto wake, lakini baba siku nyingine hurudi mapema ili kupata muda wa kuongea na watoto. Na mwisho wa juma, haswa Jumapili, huenda kanisani na wanawe, na akirudi haendi tena popote bila kuambatana nao. Hivyo watoto wamemzoea sana baba yao na Doto mfanyakazi wao wa ndani kuliko mama yao. Msikilizaji wangu, kama ambavyo umesikia masimulizi haya ya visa kwenye familia hii ya Mkwasi pamoja na Zaina, hiyo inatamatisha sehemu ya pili ya tamthilia hii. Na kwa sehemu ya tatu ni nini hasa kitatokea kwenye familia hii? Lakini pia katika sehemu ya kwanza tuliangalia kisa cha familia ya Omari pamoja na mkewe. Nini kitaendelea? Usikose kufuatilia sehemu ya tatu ya simulizi hii kwenye tamthilia hii ya Usimuache Atoke, yani Don't Let Him Go Out, iliyoandaliwa na mtunzi mwana wetu Mmuni kutoka Mtwara, ambaye anapatikana kwa nambari za simu 0716 19 60 08. Tamthilia ambayo inaletwa kwako na J Mark Production, ikisimuliwa na mimi Merciful Munuo. Mpaka wakati mwingine. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Mwana Mmuni.